Swala la maadili ni swala muhimu sana kwa waandishi wa habari, kwa sababu tunahitaji jamii ipate habari iliyochujwa na habari iliyo kamili. Kwa hiyo lengo kuu la mkutano huu ulikuwa ni kuzungumzia na kuangalia tathmini kwamba kwa mwaka waandishi wa mkoa wa Mara wamefanyaje kazi. Kama unavyojua mkoa wetu huko nyuma taarifa zilizokuwa zinatoka zilikuwa nzuri sana, lakini tumejaribu kukaa na waandishi wetu na wadau na sasa mambo yanaenda vizuri. Lengo ni kukuza mkoa wetu huu, habari zipatikane. Kitu ninachoweza kusema ni kwamba nawaasa wadau na wananchi wanapotaka waandishi wa habari wafike pia kwenye klabu yetu. Kwanza niseme tu kwamba ndani ya klabu yetu waandishi ambao ni wanachama wengi ni wana maadili na hatujawahi kuona anayetuhumiwa kutofanya kazi au kukiuka, ni mara chache sana, lakini baadhi wako nje. Lakini mwanachama wetu akibainika amekiuka maadili, huwa kuna hatua tunazochukua za nidhamu kwa mwandishi huyo. Kwa hiyo nafikiri kwa jambo hili huwa linatusaidia sana. Hivyo tunatoa nafasi kwa waandishi wengi tu walioko mkoa wa Mara, wengi wazidi kuja kujiunga. Sio kwamba tu tunaangalia maadili yao, lakini pia tutawatetea pale wanapoonewa na wadau na mamlaka, tutakaa nao pamoja na kusuluhisha ili kuondoa migogoro isiyo lazima.
Na swala la ushirikiano kwa maana ya ushiriki na ushirikishwaji baina ya wadau na waandishi wa habari unalizungumziaje?
Hapa kwa kweli kuna changamoto kidogo. Ushirikiano upo, lakini si kwa kiwango tunachokihitaji ili kutoa uhuru ule wa kujieleza na upatikanaji wa habari. Kwa hiyo watu wahase wawe wanachanganya, watumie vyombo vya habari vyote, na vyombo hivi sisi kama club tunavyo, na tunajua vyombo vinavyofanya kazi. Kwa hiyo kama ana wasiwasi na chombo fulani na nini, afike kwenye klabu, viongozi wapo, atapata waandishi.
Kutokana na kikao hichi au mkutano huu tulioufanya, tutahakikisha kwamba wananchi tunawapa habari ambazo ni za kweli, lakini vile vile kuna vitu ambavyo pia tumejifunza kwamba kumbe tunatakiwa basi tuwashawishi waandishi wenzetu ambao wako nje ya chama chetu cha waandishi wa habari mkoa wa Mara waweze kuwa pamoja nasi, kwa maana kwamba tukiwa pamoja basi tutakuwa na ushirikiano mzuri kuhakikisha tasnia ya habari tunaitenda.
Ili kuendelea kuboresha habari au tasnia ya habari katika mkoa wetu na ili kuendelea kusaidia jamii, sisi waandishi wa habari tunatakiwa tufanye mambo kadhaa yafuatayo. Cha kwanza, lazima tuandike habari za ukweli na uhakika, tusiwe na habari za kupika. Pili, tuepuke sana kuandika habari za kisiasa bila kuzibalance. Tatu, kwa mfano ukiangalia mkoa wa Mara kuna swala kubwa sana la vitendo vya ukatili. Ukiangalia kwa kipindi hiki mwezi wa 12 huu watoto wa kike wengi sana wanakeketwa, lakini jamii inaangalia, inafurahi, unakuta watu wanacheza, wanafurahi, lakini yule mtoto anaumia. Kwa hiyo ni vizuri sisi kama waandishi wa habari tusivifumbie macho vitendo hivi, tuendelee kuandika na tuendelee kuelimisha jamii. Hatimaye nafikiri matukio kadhaa kama ya ukatili huwa